Yes.
Maandalizi yako yamekuwaje kwanza, ile design kwamba nimeprepare kwenda kupiga story na Manucho kule kwenye Radio 47 kule. Maandalizi yako yalikuwaje? Ulikuwaje? Ulikuwa na ulifilaje? Maandalizi yako yamekuwaje siku ya leo before ingia interview?
I think for me today ni kupatia msee mwenye ana hope, hope ya kujua tomorrow is better than today. Because I believe when you put your life ama you give your life to Jesus, you are guaranteed of a better tomorrow. It doesn't matter if you'll die or not, there is a guarantee of a better tomorrow. So for me today ni kukam kuencourage huyo msee mwenye ame lose hope leo and I think like, things are not working. But to tell you the truth is that things are working.
Yeah, man.
It's just that the manifestation bado haija happen.
Yeah. Mazero, sometimes we ni yule msee ambaye kipindi ambacho niko home nimetulia, the same tu umesema unakuja kupatia wasi hope.
Yeah.
Kuna time ambayo mimi nimekuwa home manzee, ile design ambayo like things are not going on well. Kuna jamaa, kuna watu fulani ambao unaweza ingia ukawacheki inspirational moja sana. And bro, you're one of the people ambao mimi unipatia hope sana. Na I remember even the first time tunapatana pale, yani I once told you, wewe unatupatiaga hope sana ya kwamba bado inawezekana.
True.
Yeah, man. For that person ambaye he's really trying manze, ana find it hard sana kwenda ku give it life ile to Jesus ambao unasema, because at the end of the day umenieleza kwamba you give life to Jesus manze, unajua ni aje, you are guaranteed of better tomorrow.
You're guaranteed for a better tomorrow.
But kuna wale wasee manzee anaomba leo, ana hope kesho itakuwa better manzee, alafu ndio kesho inakuwa mbaya zaidi ya jana, ambaye alikuwa anaomba manzee kesho ikuwe fiti. Inafika kesho anaomba kesho kutwa ikuwe poa, unapata kesho kutwa pia inakuwa mbaya sana kuliko even these days.
Yeah.
Mtu kama yule hope yake inatokaje na unamshow nini?
Manucho, the reason why mi hupatia watu hope, najua maybe si hatujaikaa chini tukapiga story kabisa na wewe.
Yeah.
Once upon a time, some few years back, mi nilikuwa dancer.
Yeah. Yes, sure.
Nilikuwa dancer na nilikuwa na dance na niliumia nikiwa sakata, na after kuumia ili happen kila mtu alienda.
Bad sana. Yes bro. Yes.
Unajua ile ulikuwa unadhani mtu fulani atakuja hapo akusaidie, uncle yako, your aunties, your brother and all that, ulikuwa unadhani, then una find out uko katika hali fulani na hamna mtu ambaye anakupa hope.
Akusaidie. Yeah. Sure.
And kusema tu kweli haikuwa rahisi. And that ilikuwa inanikill hata mentally because I remember kuna time mi nilipelekwa hospitali after kukaa home for a long time nikiwa mgonjwa bila mtu kunishughulikia.
Yeah.
And a random woman from Uganda mwenye tulikuwa tumelink naye some few years ago,
Hiyo time ukiwa kwenye sakata, so yeah.
hiyo time nikiwa dancer, ndo alikuja akanipeleka hospitali, na after kunipeleka hospitali akarudi kwao Uganda, so nilibaki hospitalini peke yangu.
Yeah. Sure.
Unapata pale Manucho, nilienda coma for 2 weeks and something.
Yeah.
By the time nakuja kujijua, najipata niko hospitalini na sinaga visitors.
Noma sana.
Hamna mtu. Unajua, wacha kumtembelea tu mtu ambaye ako hospitalini ni kumpatia hope that anaweza make it out of there.
Sure.
But hebu niambie, uko na 8 month kwa hospitali, hauna hata mtu ambaye anakutembelea, hiyo inamaanisha nini?
Noma sana.
The world haikutaki na
No one, sometimes no one cares, man.
no one cares. Sometimes no one cares. Na hapo Na hapo ndo unakujaga unapata mwanangu, kama una Mungu sijui inakuwaje.
Ni God tu. Hebu nikuulize, ile time wakati ulikuwepo pale ukaumia, because yani uliumia ukiwa in the line of duty, uliumia katika kutafuta, ile hali ya kutafuta, na baada ya kuumia ikakupatia ulemavu ambao mpaka sasa hivi ni ugumu sana ambao unaishi nao mazee mpaka sasa hivi.
Kabisa. Kweli.
Ilikuwaje? Ilikuwa tu ni ile siku ya kwanza hivyo ukagundua kwamba umeumia?
Na ikahappen hivi, like kulikuwaje ile time?
Haikuwa siku ya kwanza. Nilikuwa b-boy. So nikifanya 360 nika feel backbone yangu imetwist. Kumbe venye imetwist iliua nerve system yangu yote. So the effect ilikuja the next day, which was on a Sunday. So ilikuja the next day at around 10 hapo am asubuhi. Hizo masaa nikienda service kwa church on a Sunday. And
So it happened on a Sunday.
Nilitwist on Saturday.
Yes.
Effect nikaipata on Sunday.
Impact ukaifeel on Sunday. Wakati unajiandaa kwenda church.
Ah, si nikijiandaa, already niko kanisani.
Ah.
And I remember ilikuwa so embarrassing. Unajua mwili yako ina shake all of a sudden na ina stretch na uko kwa church, kila mtu anakuangalia, eh. Alafu kule ilikuwa ni ghetto, so maybe hata mind ya mtu anasema, "Ah, huyo ameanza kuvuta bangi or something like that," and you're not that type of a person. So for me niliamka nikaenda home, Manucho. Kufika kwa nyumba nikaambia God, "Manze, nipatie usingizi, nikiamka I hope vitu zitakuwa poa," because mi nimelelewa nikijua if I need something I ask from God.
Una pray God, Yeah.
Una get? And I did so na nikapata usingizi. But the shocking part is hii time naamka, unaona kwa nimelala on Sunday, hii time naamka na find out ni Thursday.
Bro.
Bro.
You slept from Sunday to Thursday.
Yeah.
Bila mtu kuangalia.
Bila mtu kuangalia kufanya nini ama nini. Unaamka hivi and the shocking part is
Without eating, without drinking anything.
Na unaamka ukidhani utakuwa uko sawa, manake umefungua macho uko sawa, and then unaenda kushuka kwa kitanda, una realize your legs are not moving, uko paralyzed.
Pole manzee. You've got the story ambayo inahitaji time sana, you've got the story ambayo inahitaji yani long time sana kupiga na story.
Kweli.
But verse moja ambayo inakuinspire na inspire maboys ambayo ungependa kuachia ni kitu kipi?
Mi naweza ambia tu there is nothing that is good than knowing that after umetoka kwa hii world, whatever years utaishi, ati kuna life next yenye uko guarantee nayo hautakuwa na pain ama hauta go through whatever una go through right now kwa earth.
Noma sana.
Hakuna kitu, na hiyo kitu huwezi itoa kwa mse mwingine isipokuwa Jesus, unless you have Jesus.
Yeah. Nashukuru manzee.
Nashukuru pia, Manucho.
Mtandao bana, watu watakupataje?
Mtandao pale YouTube Katoi COG, TikTok Raf Katoi. Ukienda hapo utapata inspiration message mingi sana.
Amazing.
Pale Instagram Katoi_official COG, Facebook Katoi COG official.
All the best manzee.
Kabisa.